موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: عشر وصية للرجال. Ima maudhui ya khutba yetu ya leo anwani yake inatuambia usia 10 kwa wanaume. Alwasiyatu alula: alayka bitaati llahi wa rasuli. Amma athaniya: iyyaka walghadab. Amma athalitha: alayka biladli. Amma arrabi'a: iyyaka walbukhli. Amma alkhamisa: kun hafidhan libaitika. Amma السادسة: إياك ثم إياك أن تضرب زوجتك. أما السابعة: عليك بالصبر. أما الثامنة: إياك والتدخين. أما التاسعة: اعلم حقوق زوجتك. أما الأخيرة: تشبه بنبيك محمد عليه الصلاة والسلام. Usia 10 kwa wanaume. Ima usia wa kwanza kabisa, alaika bitaati llahi wa rasuli, uwe chini ya Mola wako na mtume wake Muhammad, uwe mwenye kumtii Mola wako na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani tukufu inatuambia waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, ima yule ambaye atamtii Mola wake na akamtii mtume wake, hakika amefaulu ufaulu uliokuwa mkubwa kabisa. Akasema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman ya'si llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, ima yule ambaye atamuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, hakika amepotea upotovu uliokuwa wa mbali kabisa. Ndugu Muislam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi kabisa anatuambia, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu wa man yaba ya rasul Allah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Anasema Mtume, umati wangu wote wataingia peponi isipokuwa yule ambaye atakataa. Wakashangaa masahaba, ni nani huyo aliyekuwa tayari kukataa pepo ya Mwenyezi Mungu? Akasema Mtume, mwenye kunitii ataingia peponi, ima mwenye kuniasi huyo ndiye aliyekataa pepo. Elewa ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana haki zake nyingi juu yako, mtume wake ana haki nyingi juu yako, familia yako ina haki nyingi juu yako, watoto wako wana haki nyingi juu yako. Pindi utakapotimiza hizo, umekuwa mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume anasema haki ya mtoto kwa mzazi wake, an yuhsina ismah, ampe jina zuri, an yuallimahu kitaba rabbih, amsomeshe kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani, bimaana ampeleke madrasa. Alafu ya tatu anasema amfundishe jinsi ya kumpenda mtume wake. Naam, hii ni haki ya mtoto wako juu yako, na unatakiwa kutimiza haki hiyo. Na kama mzazi, kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waju, kivuli siku zote haiwezi ikanyoka wakati mti umepinda. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndiyo wasimamizi kwa wanawake. Ukipinda wewe, mke wako atapinda, mtoto wako pia atapinda. Ikiwa husimamishi sala tano, si rahisi na wao kusimamisha sala tano. Wewe ndiyo kioo cha familia yako. Alaika bitaati rabbika wa rasulik, juu yako umtii Mola wako na umtii mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alwasiyatu thaniya, usia wa pili kwa wanaume, na naomba mutege masikio na wala msilale, kwa sababu ni usia unaokuhusu wewe kama mwanaume. Iyaka walghadhab, jiepushe, jiepushe na hasira. Wengi katika wanaume wa zama hizi, ili aonekane ni mwanaume ni shujaa, anataka asifiwe kwamba bwana huyu ni mkali, hataki mchezo. Hataki maskhara, Kwa sababu ni mtu wa kufokafoka, ni mtu wa kukunja uso masaa 24, ni mtu wa kukasirika kasirika, ni mtu wa kisirani. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema laisa ash-shadidu bis-sur'a walakin ash-shadid alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Katika hadithi iliyopokelewa na Bukhari na Muslim anasema mkali mwenye nguvu si yule ambaye mwenye kuwashinda watu kwa hasira zake, mwenye kuwashinda watu kwa nguvu zake na mwenye kuwapiga watu. Hakika mtu mkali na mtu shujaa ni yule ambaye anaimiliki nafsi yake, anaidhibiti nafsi yake pindi anapokuwa na hasira. Katika hadithi al-Qudusi anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ibna Adam udhkurni idha ghadhibta fala uhlikaka fi man uhlik, ewe mwanadamu nikumbuke mimi Mola wako pindi utakapokasirika. Ukinikumbuka katika hasira yako, basi nami siku nitakapokuwa na hasira nataka niangamize watu, wewe nitakukumbuka. Ndugu Waislamu, jaa sahabiyun ila rasulillah faqala ya rasul Allah ausini. Sahaba mmoja amekuja kwa Mtume anaomba ausiwe, niusie ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Nini Mtume alimwambia? La taghdhab. Qala ausini. Mtume anamwambia usikasirike. Sahaba yule anasema niusie tena. Mtume anamwambia la taghdhab. Anasema tena niusie. Mtume anarudia kwa mara ya tatu, anasema la taghdhab, usikasirike. Unaweza kushangaa, nani ambaye hawezi kukasirika? Naam, nafsi ikikerekwa wakati mwingine hukasirika. Naam, hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kukasirika na alikuwa anakasirika, lakini hasira inatakiwa idhibitiwe, isije kuvuka mipaka ukaja kutenda jambo ambalo baadaye ukaja kulijutia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani tukufu, walkadhimina alghaidha wal'afina 'anil nas. Wallahu ni wale ambao wanamiliki hasira zao na ghadhabi zao, na ni hawa ndio ambao wanasamehe watu pindi wanapokosea, na hakika Mwenyezi Mungu anapenda watu wema. Ndugu Muislam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha ghadhiba ahadukum wa huwa qa'imun falyajlis, atakapokasirika mmoja wenu hali ya kuwa amesimama basi na akae. Kama hasira haikumuondoka basi aegemee, kama haikumuondoka basi aende akatawadhe, kwani hakika ya hasira imetokana na sheitani, na sheitani ameumbwa kutokana na moto, na moto huzimwa na maji. Waswahili wanasema hasira ni hasara. Usia wa pili kwa wanaume, ima usia wa tatu kwa wanaume, alaika biladli, juu yako uwe mwadilifu. Wanaume wengi zama hizi tunawaona wakiwaza, wakipanga mipango ya kuoa wanawake zaidi ya mmoja na wawili, anakwambia lazima nitimize sunna. Sunna wanayofahamu bahati mbaya ya kuoa wake wengi, sunna zingine hawazijui. Lakini Uislamu haujakataza kuoa mke zaidi ya mmoja, lakini Uislamu umeweka sharti. Bahati mbaya wengi katika sisi wanaume tunashindwa kujua sharti hilo. Nini Mwenyezi Mungu anasema? Fankihu ma taba lakum minan nisai mathna mathna wa thulatha wa ruba', oweni mnaowapenda katika wanawake wawili au watatu au wanne. Angalia, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa mtahofia hamtofanya uadilifu baina ya wanawake hao, basi mmoja anatosha. Naam, uadilifu ndio uliolengwa na Uislamu. Naam, uadilifu ndio uliozungumziwa na Uislamu. Imekuja hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema siku ya Kiyama kuna baadhi ya watu Watafufuliwa hali ya kuwa wameelemea upande mmoja, amepinda upande mmoja kama mwenye kirema fulani. Nini kosa lake? Wakati duniani alikuwa akitembea vizuri, alikuwa ana mke zaidi ya mmoja na alishindwa kufanya uadilifu. Baadhi ya wanaume wanachukua aya inayopatikana katika Suratu Nisa inayosema walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, kamwe hamtoweza kufanya uadilifu baina ya wanawake hata kama mtakuwa makini na hilo. Mungu ameshasema bwana, bi mkubwa bwana, mimi ndo naona chombo bwana, ananifurahisha bwana, bi mdogo bwana, hivi na hivi bwana. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Qur'ani tukufu ilizungumzia mapenzi yanayopatikana ndani ya moyo. Mtume Muhammad alifanya uadilifu baina wake zake, kisha akaelekea kwa Mola wake akasema, Allahumma hadha ma amlikuhu, ewe Mola wangu, haya ndiyo namiliki mimi, huu ndiyo juhudi zangu, haya ndiyo jitihada zangu baina wake zangu katika kuwafanyia uadilifu. Basi usinilaumu na usinichukulie na usiniadhibu kutokana na moyo ulivyo. Naam, moyo unaweza kumpenda mmoja zaidi ya mwingine, lakini uadilifu katika kutimiza matumizi yote katika kila jambo lazima ufanye uadilifu. Fala tamilu kulla almaili fatadharuha kalmuallaqa, msielemee kwa mke mmoja moja kwa moja mkamwacha mwingine akawa kama mtu aliyetundikwa vile. Bahati mbaya, wanaume wa zama hizi wana madhambi mengi katika kuwaonea wake zao. Maskini ya Mungu, hawa wanawake ni madhaifu. Mtume Muhammad katika usia zake wakati huu anakufa anasema, istausu binnisai khaira, usianeni kwa wanawake kheri. Fa innahunna khuliqna min dhil'in a'waj wa inna a'waja al-dhil'i a'lahu, usianeni kwa wanawake kheri, kwani hakika wanawake wameumbwa kutokana na ubavu uliopinda, na hakuna mbavu iliyopinda zaidi ya ile iliyokuwa juu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukisema mbavu uinyooshe kwa nguvu zote, kasarta, utaivunja. Istausu binnisai khaira, nendeni nao hivyo hivyo. Ndugu Waislamu, baadhi ya wanaume anaweza akamrudisha mke wake kwa wazazi wake miezi, miaka, hakumwacha, si mwenye kukaa naye, na anasema ya kwamba namfundisha adabu. Uislam kitu kama hicho unakataza. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, katika ukhalifa wake alitoa amri ya kwamba si ruhusa mwanaume kukaa mbali na mke wake zaidi ya miezi 6, vinginevyo safiri nayo unakokwenda. Kama maisha yamekushinda, sema mambo magumu, wazazi nisaidieni. Usisingizie kumfundisha adabu, pengine we mwenyewe adabu zako ni mbaya. Mwenyezi Mungu anakataza kumwacha mwanamke hewani kama vile mtu aliyetundikwa tu. Ndugu Waislamu, uadilifu unahitajika kwa mwanaume katika kila pahala, hasa katika familia yake. Hadithi za Mtume zinakuja zinahusia wanaume kufanya uadilifu mpaka kwa watoto wao. Baadhi ya wanaume bahati mbaya wanabagua mpaka watoto. Ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, hadithi sahihi ya Mtume Muhammad. Mwogopeni Mwenyezi Mungu, fanyeni uadilifu baina ya watoto wenu. Ikiwa hufanyi uadilifu baina ya watoto, elewa ya kwamba utapandikiza chuki katika moyo wa yule ambaye anahisi humpendi kuliko yule mwingine. Na watoto wa zama hizi wanaelewa hilo, Na hata wakati mwingine tunawasikia wakisema baba anampenda sana fulani, kamwambie baba Jumapili atupeleke bichi, kana kwamba yeye si baba yake, kwa sababu baba anaonyesha wazi kwamba anampenda fulani kuliko fulani. Baadhi yetu sisi wanaume inafika hatua mke wake anapopata mtoto wa kike huchukia, anakwambia dume bana, anaomba siku zote watoto wa kiume. Lakini Qur'ani tukufu kupitia katika ulimi wa Sayyidina Zakaria alayhi salam anasema rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'u du'a. Unapoomba mtoto muombe mtoto Mwenyezi Mungu, muombe Mola wako mtoto mwenye kheri na wewe, mtoto mwema. Si unaomba mtoto wa kiume atakayekuwa teja baadaye, mfuta bangi, utakuja kujuta. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha bushira ahaduhum bima bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Baadhi ya wanaume anapopewa habari kwamba mke wake amejifungua mtoto wa kike, basi uso wake hubadilika, anachukia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur. Ufalme wote ulio mbinguni na ardhini ni wa Mwenyezi Mungu. Anaumba atakavyo, na atampa mtakaye mtoto wa kike na atampa mtakaye mtoto wa kiume. Baadhi ya wafasiri wa Qur'ani wakasema alipokuwa akizungumzia kutoa watoto alianza kutaja mtoto wa kike, atampa mtakaye mtoto wa kike na atampa mtakaye mtoto wa kiume. Wakasema desturi ya Qur'ani tukufu katika vitu viwili kinachotangulizwa kabla kingine ni dalili wadhih ya kwamba hichi kilichotangulizwa ni bora zaidi kuliko cha pili. Wakaambiwa fafanueni zaidi, wakasema ya kwamba katika masala ya haji, hujaji anapokuwa yuko Makka anaambiwa ima anyoe nywele zake kipara au apunguze, lakini anayenyoa kipara ni bora zaidi kuliko anayepunguza. Muhalliqina ruusakum wa muqassirina, kwa sababu Mungu anasema nyoeni nywele zenu au mupunguze. Kaanza na kunyoa, na akasikika Mtume Muhammad akiwaombea walionyoa vipara katika hija, akiwaombea msamaha, na anasema Allahumma ighfir lilmuhalliqina, ewe Mwenyezi Mungu wasamehe makosa yao wote waliokuwa tayari kunyoa nywele katika siku ya leo. Kwa hiyo Qur'ani imetanguliza kunyoa kuliko kupunguza. Anayenyoa ni bora zaidi kuliko anayepunguza. Qur'ani imemtaja mtoto wa kike kabla ya mtoto wa kiume. Anaipata mtoto wa kike katika familia ni wa kwanza kabisa, basi ni kheri zaidi kuliko mtoto wa kiume. Ni jitihada za ulama wa Kiislamu katika kufasiri Qur'ani tukufu. Ndugu Waislamu, kulikuwa na mwanaume mmoja, mke wake kila akizaa anamletea mtoto wa kike, takriban mpaka wakafika watoto 9 wa kike. Akaona sasa ishakuwa balaa, huyu mwanamke kizazi chake hakishiki isipokuwa mtoto wa kike. Sasa akaamua kuoa mke mwingine kwa fikra kwamba anaweza akapata dume, lakini hajui ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika watoto 7 wa Mtume Muhammad wa kike walikuwa wengi zaidi kuliko wa kiume. Nini ilikuwa? Akaoa mke wa pili kwa siri kabisa, akamzalia mtoto wa kwanza wa kiume. Mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa bahati mbaya, yule mama aliyomuoa alikuwa anakaa mtaa ule ule. Naam, na ndio maana akawa mwenye kumlenga kwa sababu anamwona mara kwa mara. Sasa huyu bwana mkubwa akawa mwenye kuvuka nyumba ya yule mama mwenye watoto wa kike, anakwenda kila siku kwa yule mama mwenye mtoto wa kiume mmoja tu, anaacha 9 wazima wote hawa. Yule mama anashangaa yuko wapi? Kasafiri kikazi. Kumbe huyu bwana yuko mtaa ule ule. Kazi masaa 24 anambeba yule mtoto wa kiume kama kidoli, anaona bahati peke yake amepewa. Mwenye watoto wa kike akaambiwa huyu bwana yupo na anapita time fulani hapa. Akamchungulia dirishani, maskini akamuona. Kipi kilichotokea? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Wakafa, wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi almurtada. Amma ba'du, usikum wa iyaya miraran wa tikraran bitaqwa Allahi jalla fi ulah. Ninakuhusieni tena kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mama akatoa maneno mazito, maneno ambayo yanastahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu, akasema: mali abi Hamzata la yatina wa yadkhulu albayta alladhi yalina ghadbanun alla nalida albanina wallahi ma hadha biaibin fina ma nahnu illa kazar'in nanbutu ma qad wudi'a fina. Ana nini baba Hamza siku zote anapita mbele ya nyumba yetu na kuingia nyumba ya pili? Baba Hamza ametukasirikia sisi. Kosa letu sisi hatuzai watoto wa kiume. Wallahi kuzaa kwangu watoto wa kike si aibu kwangu, kwani sisi wanawake hatukuwa isipokuwa sawa na shamba, tunaotesha kile kile kilichopandwa. Ukipanda maharage huwezi kuvuna mpunga. Kwa hiyo kosa lake yeye baba Hamza anayepanda, mimi ni shamba, tunaotesha kile kinachopandwa. Ndugu Waislamu, hii ni usia watatu kwa wanaume, kuwa mwadilifu katika sekta zote. Ima usia wa nne, iyaka walbukhlu, jiepushe na ubakhili. Baadhi ya wanaume wamezidi katika suala la ubakhili, amekuwa sawa na nati iliyokosa spana, bahati mbaya iliyokaa siku nyingi, ambayo imeingiwa na kutu, kufungua nini kazi kweli kweli. Ubakhili huo mpaka katika familia yake, ubakhili huo mpaka kwa mke wake na watoto wake. Kuna mtu aliwahi kunipa hadithi katika watu ambao ninawaamini, anasema kuna mtu Mwenyezi Mungu amemjaalia ana riziki wasi, ana hoteli kubwa. Siku alishuhudia watoto wake walikimbia nyumbani kuja hotelini, wafanyakazi wanajua ni watoto wa bosi, wakaagiza vyakula, mabiriani, mapochopocho. Mzee alipokuja kukuta watoto wanakula mabiriani makuku, kashika kichwa, la haula, mmenitia hasara, anasema mpaka watoto wake. Ananiapia, anasema wallahi alazim, nimeshuhudia. Wapo wanaume kama hawa, ubakhili umewazidi mpaka kwa hata familia zao. Limetokea tukio katika zama za Mtume Muhammad. Mwanamke mmoja anaitwa Hindu alikuja kushtaki kwa Mtume Muhammad ya kwamba mume wake Abu Sufyan shahihun, ni bakhili. Inafika hatua mpaka matumizi ya kawaida inakuwa ni mtihani kutoa. Anasema wewe bana bana tu hivyo hivyo, wakati pesa anazo. Angalia hukumu ya Mtume Muhammad aliyotoa, akamwambia khudhi ma yakfiki min malihi, akampa ruhusa na kumpa kadi ya njano au ya kijani kwamba chukua katika mali yake kadri ya mahitaji yako pasina yeye kujua. Ikiwa kuomba ni kazi na wewe unahitaji, basi Mtume anasema muibie, lakini kile kinachokutosha usizidishe zaidi ukamfungia dada, kaka, mama. Kile kinachokutosha wewe na familia yako, kwa ajili yako wewe na watoto wako. Mtoto karudishwa anadaiwa ada, nguo zake zimechakaa, madaftari hivi na hivi, pesa anazo, anakuwa mgumu, anahitaji wewe utoke ukafanya kazi. Mtume akamwambia chukua kile kinachokutosha. Na wanaume kama hawa katika zama hizi wapo. Na ubakhili, ndugu zangu, umepondwa na kukemewa mno ndani ya Qur'ani tukufu. Waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, ima yule ambaye ataiupusha nafsi yake na ubakhili, hakika hawa ndio waliofaulu. Ndugu Waislamu, nataka nikupeni siri. Ukiona mambo yako yanakuwa magumu, jitahidi sana kutoa sadaka, kwa sababu ndani ya Qur'ani kuna sura inaitwa Suratul Laili. Mwenyezi Mungu ndani yake anaelezea kwamba anafanya ugumu kwa mtu pindi anapokuwa bakhili. Anasema fa amma man a'ta wattaqa, ima yule ambaye ni mtoaji akawa mwenye kumcha Mola wake, si anatoa tu hana dini, atoe pia awe na yeye mwenye dini, anaswali, anashikamana na Mungu, anashikamana na ibada.
Wasaddaqa bilhusna, akasadikisha yale yote yaliyokuja kupitia kwa Mtume Muhammad. Fasanuyassiruhu lilyusra, hakika tutamfanyia wepesi mambo yake. Wa amma man bakhila wastaghna, ima yule ambaye atafanya ubakhili na akaona yeye hana haja na mtu, hana shida na mtu. Wakadhaba bilhusna, akakadhibisha yale yote yaliyokuja katika Qur'ani katika mambo yaliyokuwa mema. Fasanuyassiruhu lilusra, hakika tutamfanyia ugumu mambo yake. Naam, mambo yakiwa taiti, hata kama una kipato kidogo, shilingi 50 ukitoa mbele ya Mwenyezi Mungu inaweza ikawa bora kuliko anayotoa 100,000. Ima usia watano kwa wanaume, kun hafidhan libaitika, kuwa msimamizi katika nyumba yako. Baadhi ya wanaume familia zao zinapata tabu, yeye kazi yake anasaidia marafiki. Kazi yake anataka apate sifa, yeye anasaidia watu wa nje, wakati mke wake ana hali ngumu, mama mkwe ana hali ngumu, shemeji zake kawatupa kabisa, anaona kama machokoraa vile wanazagara katika ardhi, lakini yeye kazi yake anawasaidia watu wengine. Mtume anasema katika hadithi sahihi, ibda biman taulu, chochote cha kheri unachofanya waanze wale ambao unawalisha, bimaana watoto wako, bimaana mke wako, bimaana familia yako. Katika hadithi nyingine anasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye ni mbora kwa familia yake, nami ndio mbora wenu. Siku zote mimi number 1 nawapa familia yangu. Katika hadithi nyingine anasema khiyaruhum khiyaruhum linisaihim, mwanaume bora ni yule ambaye ni mbora kwa familia yake. Mtu mwingine ni mzuri kwa watu wa nje, lakini ni mbaya katika familia yake. Mke wake hakuwahi kusikia hata neno zuri kwake. Wallahi alazim, kuna mwanamke aliwahi kutufikisha ujumbe, anasema nina mume amenioa nina miaka 7 na huyu mwanaume, unaweza kuamini shekhe, toka amenioa hajawahi kuniambia I love you? Mpaka ikabidi nimuulize, au kwa sababu nasema kwa kizungu unaona kama natukana, basi mume wangu nakupenda. Anasema kwani umesikia mimi sikupendi? Ningekuwa sikupendi ningekuoa mimi wewe? Sasa mtu mbora mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye anasifiwa na mke wake, anasifiwa na watoto wake. Masha Allah, mume wangu ni mume bora, magasar maana. Mtoto anakusifu, masha Allah, hakuna kama baba yangu. Lakini mtoto anamponda baba, hamangalii, hamtupii jicho, yeye watu wa nje ndo wanamsifu, anawatoa kimaisha. Huu ni msiba mkubwa kabisa. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani tukufu, yasalunaka madha yunfiquna, wakikuuliza watoe nini, nani na nani anastahiki kupewa, qul, sema ewe Muhammad, ma anfaqtum min khairin, chochote mtakachotoa katika khairi, falilwalidaini, kwanza wazazi wawili, wal aqrabina, alafu jamaa wa karibu. Mzazi wake kijijini huko ana nyumba inadondoka karibia huko, yeye anajenga huko na kuwajengea mahawara majumba. Ndugu Waislamu, Aisha aliulizwa kwamba Mtume Muhammad mara nyingi alikuwa anapenda kukaa nyumbani na wake zake, nini hasa kazi yake alikuwa anapenda kufanya? Angalia anasemaje, kana yaqumu bimihnati ahlihi. Wallahi anasema Mtume mara nyingi mkimwona leo hakutoka nje, basi anaangalia asaidie kazi gani za ndani kwa wake zake. Leo akionekana mwanaume yuko jikoni na anasaidia kukata vitunguu, anaambiwa humjamaa rafiki yangu kakamatwa kweli kweli. Sasa anataka akamatwe na nani wewe zaidi ya mke wake? Lakini kama unampenda Mtume Muhammad, sikiliza habari zake. Anasema Aisha alikuwa anasimamia huduma za watu wake, anasaidia kazi zao. Bali imekuja hadithi katika tafsiri ya qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, yule mama alipokwenda kumshtakia Mtume kuhusiana na mume wake, anasema alimkuta Aisha alilala katika mapaja ya Mtume. Kuna mwanaume leo anaweza kafanya hivyo? Kama unaona huo ni ushamba, basi elewa ya kwamba utakuwa unamwita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mshamba. Aisha aliwahi kunywa maji Akabakisha. Mtume akataka kunywa yale maji, akamwambia Rasulullah, mimi nipo katika siku zangu, nina hedhi. Mtume akasema hedhi haitoki katika mdomo wako. Akachukua makomba ya mke wake akanywa. Ndugu Waislamu, ima usia wa sita kwa wanaume, iyaka thumma iyaka an tadhriba umma auladika, ole wako kisha ole wako, usije kuthubutu kunyanyua mkono wako ukampiga mama wa watoto wako. Qur'ani inasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, nyinyi ni mavazi kwa wanawake na wanawake ni mavazi kwenu nyinyi. Bimaana mke amekusitiri. Kabla ya kuwa na mke unahesabiwa huna vazi kama mtu aliyekuwa uchi. Kwa hiyo mke amekuwa mwenye kukusitiri wewe. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, amekuumbieni wake waliotokana na nafsi zenu, amekuumbieni nyinyi wanaume ili mpate kutulia. Akajalia baina yenu mawaddatan wa rahma, mapenzi na huruma ya hali ya juu. Baadhi ya wafasiri wa Qur'ani wanasema hakusema wajaala bainakum mahabbatan wa rahma. Mahaba ni mapenzi, lakini mawadda ni mapenzi zaidi ya mahaba, ambayo ni siri baina ya mke na mume. Baadhi ya wanaume wanafunua wake zao mpaka mwanamke kesho asubuhi uso umebadilika kama kabandikwa kipande cha kitumbua. Anaona huo ndio wanaume, lakini nje huko yeye ni kama panya, akirudi ndani ndo anabadilika na kuwa paka. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifuatwa na mwanaume mmoja akamuuliza, nini haki ya mke wangu juu yangu mimi? Hawa ndio walikuwa wanaume. Masahaba wa Mtume Muhammad walikuwa wanataka kujua pia haki za mke juu yake. Sisi hatuna mpango, tunataka tutimiziwe haki zetu tu, hatuelewi ya kwamba kuna haki za wake vile vile juu yetu. Usipowatimizia unaingia ndani ya makosa na pengine unaweza kuadhibiwa siku ya siku. Nini Mtume alisema? An tut'imha idha ta'imta, umlishe pindi utakapokula, umvishe pindi utakapovaa, umlishe pale utakapokula. Imekuja athar kwa Abu Huraira, akipewa zawadi njiani tende, anaficha moja mfukoni mwake, anasema hii nampelekea mke wangu. Inakuwaje kwa mwanaume ambaye anakuwa yuko nje, anakwenda kula kwa machipsi, makuku, mavyakula huko, akirudi nyumbani kapikiwa na mke wake, anasema nishashiba mimi. Lakini maswahaba wa Mtume Muhammad baadhi yao walikuwa hawajisikii kula nje, basi pengine ambebee na mke wake. Anapewa tende mbili, nyingine anafungia na nyingine anakula, alafu anamletea mke wake. Ndugu Waislamu, Mtume anasema umlishe pale utakapokula na umvishe pale utakapovaa. Kisha akasema wala tadhrib wajhaha, anasema jiepushe kupiga uso wake. Wala tuqabbih, usithubutu kumwita mke wako kwa jina baya. Baadhi ya wanaume wanawaita wake zao mbwa, baadhi yao wanawaita wake zao we malaya wewe. Niliwahi kuhukumu kesi ya mke na mume, ilikuwa ni kesi ngumu mno, ilibidi nitafute mashekhe waje wanisaidie. Mume kaja kushtaki, anasema siku 40 mke wangu hataki nimguse. Hii ni haki? Mtume hakusema kama mwanamke atakataa kumpa mume wake haki yake atalaaniwa mpaka asubuhi ya kesho yake. Basi tunajua hizi hadithi tu za habari hizo, hadithi zingine za haki zao hatuzijui. Haya bibie, unalaaniwa na Mwenyezi Mungu na malaika wake, inakuwaje? Anasema huyu bwana hawezi kuniita kwa jina langu, hawezi kuniita kwa jina la kunifurahisha, siku zote mimi ananiita paka. We paka we. Sasa vipi alale na paka? Kesi ilikuwa ni ngumu kiasi ambacho tukatafuta watu wa kutusaidia. Na wanaume kama hawa ndugu zangu wapo, lakini mwanamke wa nje, kama ana mwanamke wa nje wanawaita mabibi siku hizi, anampa maneno mazuri, mpenzi, hani, si kitu gani, mke wake hayo anayakosa. Ndugu Waislamu, Qur'ani tukufu haikatazi kumpiga mke. Soma Suratu Nisa, anasema wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadhribuhunna. Kama unaona mke wako hivi sasa anakuwa jeuri, anataka kukupanda kichwani, hakusikilizi, hakuheshimu. Naam, wanawake wana matatizo, na ndio maana nimeshawahi kutoa khutba yenye anwani usia kume kwa wanawake.
Lakini ninawasifu sana, baada ya kaseti hii ya wasia 10 kwa wanawake kutoa, nimepigiwa simu na mwanamke wa Kiislamu ambaye simfahamu kupitia katika simu, ananiambia, Shekhe, nimepata kanda yako na nimefurahi mno. Sasa siku ya leo nimetokewa na tukio la ajabu, naomba unipe fatwa yake. Mimi simu yangu natumia laini ya Celtel. Watu wa Celtel wamenipiga simu wananiambia hongera kwa kushinda milioni 18. Halali kuchukua hizo? Sasa ungepigiwa wewe bwana mkubwa ingekuwaje? Ungesema alhamdulillah rabbil alamin, kweli bwana, kama uko hai bwana riziki. Ungeleta maneno. Mwanamke anauliza ni halali? Wananiita. Nikamwambia nenda na mume wako mkachukue hizo pesa, tia katika akaunti yako, kisha tutajua hizi hela itakuwaje. Ukiwachia ni haram kwa mujibu wa maulama wa Kiislamu. Anakwenda kule sasa, anakabidhiwa, anapewa na risiti fulani inayoonyesha hii pesa imetoka katika kiwanda fulani cha pombe. Fatwa ikawa ngumu kwetu. Tukajaribu kuwasiliana na mashekhe mpaka nje ya nchi, wakasema madama ameambiwa hii pesa imetoka wapi, basi asitumie, agawe kwa watu. Akauliza, ni halali kumpa maskini na yatima na fakiri? Naweza kupeleka madrasa au msikitini? Akaambiwa naam, unapeleka kwa sababu hii pesa ni ya Mungu na sehemu hizo ni za Mungu na hawa watu ni wa Mungu, wapelekee, nitapata thawabu. Jawabu likaja, thawabu utapata kwa imani yako, lakini hautopata thawabu kama ingelikuwa pesa yako ya mfukoni. Kwa hiyo siku waponda ponda wanawake muda wote, kuna wanawake wana imani kuliko wanaume wa zama hizi. Hasa Mtume Mwenyezi Mungu anasema ukihofia mke wako sasa hivi sasa anabadilika na kuwa jauri, anasema dawa ya kwanza ni nini? Fa'idhuhunna, wapeni mawaidha. Mke wangu si vizuri hivyo, soma Qur'an nasemaje, mletee vitabu vya maswahaba wa kike wake wa Mtume jinsi walivyokuwa wakiishi na mume wao Mtume Muhammad, mpelekee kaseti za mawaidha, mpe mawaidha, anaweza kubadilika. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Ukiona habadiliki kwa mawaidha, wahjuruhunna fil madaji'i, umhame kitandani, usilala naye kitanda kimoja. Na hii kwa mujibu wa tafsiri za ulama wa Kiislam, mwanamke inamuuma pindi mumewe anapokuwa amelala sehemu nyingine, anakataa kulala kitanda kimoja na yeye. Ukiona bado habadiliki sugu, anasema fadhribuhunna, hapa ndipo muwapige. Na akaweka wazi kipigo chenyewe, akasema dharban ghaira mubrah, ni kipigo ambacho hakiumizi, hakimtoi maalama. Ndugu Waislamu, usia wa saba kwa wanaume, alaika bisabri, kuwa mvumilivu katika kumvumilia mke wako, kuwavumilia watoto wako, kuivumilia maisha nzima. Qur'ani inatutaka tuwe wavumilivu katika kila jambo. Mwenyezi Mungu anasema fasabrun jamil, subra ni kitu kizuri siku zote. Anasema fasbir sabran jamila. Unapokuwa na ugumu katika maisha, masahaba wa Mtume Muhammad walikuwa wanafanya nini? Anasema mke wangu mambo ni magumu, natoka asubuhi kutafuta riziki, niombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete uwepesi katika riziki. Mtake mara kwa mara kuombee dua, usimdharau. Na siku zote malipo ya mfanyaji wa subira ni mazito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ima usia wa nane kwa wanaume, iyyaka watadkhin, iyyaka thumma iyyaka watadkhin, jiepushe, jiepushe na uvutaji wa sigara. Naam, alulama shabbahu ad-dukhana bi ta'ami ahli an-nar. Maulama wa Kiislam sigara wameifananisha na chakula cha watu wa motoni. Chakula cha watu wa motoni kimefananishwa na sigara. Kivipi? Katika Suratul Ghashiya, Mungu alipokuwa anaelezea chakula cha watu wa motoni akasema la yusminu wala yughni min ju', hakimnenepeshi mtu hata akila vipi, hakiondoi njaa, hakiondoi kiu. Na sigara iko hivyo hivyo, haiondoi njaa, haiondoi kiu, na wala haiwezi kumnenepesha. Sigara watengenezaji wenyewe wanasema ni madhara kwa maisha yako. Qur'ani tukufu inasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msizipeleke nafsi zenu katika maangamizi. Unaambiwa wazi kwamba hii inakuangamiza, wenda kwanza unatumia.
Katika hadithi ya Mtume Muhammad iliyo sahihi ambayo inaonyesha alama za kiyama, anasema itatoka moto mkubwa kabisa katika nchi ya Yemen, katika mkoa wa Adan. Huo moto utakuwa unakimbiza watu. Kila mtu ambaye hana imani, si mtu mwenye dini, si mcha Mungu, ule moto unatoa moshi, moshi wake unakuwa unawaingia kupitia katika sehemu za siri na kutoka puani na mdomoni. Na sigara wanasema ni hivyo hivyo, anavuta mdomoni, anatoa puani. Kwa hiyo hiyo moshi siku ya siku kabla haikumfuata, sasa yeye kwanza ndo anachukua mazoezi ya ile moshi. Ndugu Waislamu, sigara, uvutaji wa sigara ni madhara kwa mwanadamu. Ulama wa Kiislamu wanasema hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema aliwakataza maswahaba wakila vitunguu saumu na vitunguu maji wasije kuswali msikitini na wasikae na watu, pamoja na ni vyakula halali. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya harufu mbaya inayopatikana katika kinywa cha mtu, hubadili mpaka meno ya mtu wakati mwingine. Itakuwaje sigara ambayo si katika chakula kilichokuwa halali na ni israfu? Wala tusrifu innahu la yuhibbu almusrifin, msifanye israfu, hakika Mwenyezi Mungu hapendi wafanyaji wa israfu. Wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina ikhwanu shayatin wa kana ash-shaytanu lirabbih kafura. Na kupenda dalili ya mwisho kabisa inayoonyesha sigara ni haram, na tamka kwa kinywa kipana ni haram kwa mujibu wa ulama wa Kiislamu, lakini wavutaji wenyewe inawauma, wanasema ni makruhu bwana. Naam, nakubali makruhu kama wanavyosema. Nini maana ya makruhu? Makruhu kinachochukiza. Kinachukiza mbele ya nani? Mbele ya Mwenyezi Mungu. Bimaana Mungu anakichukia, kinachukiza maana Mungu anakichukia, haramu. Kama ni makruhu manake kinachochukiza, kinachukiza mbele ya nani? Mbele ya watu, ni haramu. Wala usitetee. Na kama ni katika wavutaji, sema Allahumma nisaidie katika kuiacha hii sigara. Usilete ubishi katika dini ya Mungu. Vile vile ndugu zangu Waislamu, dalili ya kiakili inayoonyesha kwamba sigara ni haramu, ukimwona shekhe unayemwamini anavuta sigara, utastuka hautastuka? Bila shaka lazima utastuka. Tuache mashekhe wakubwa wakubwa, uje kwetu sisi mashekhe wadogo wadogo. Ukinikuta siku moja mimi ndo nimewasha sports yangu navuta, lazima utaniangalia sana. Hii ni moja katika dalili za kiakili ambazo ulama wa Kiislamu wametusaidia kutuambia kwamba sigara ni haramu. Ukimkuta shekhe wako, nimekupeni mfano, nimekwambieni acha mashekhe wakubwa, angalia mashekhe wadogo. Uchukue mfano tu, ukisikia shekhe wako khatibu wa msikiti wa veterinari anavuta sigara, utastuka wewe. Wallahi mimi siamini, hata haiwezekani. Shekhe yule bwana. Ukisikia ile shekhe anakula ndizi au chungwa, ustuki wewe. Automatically ile kitu ni halali na hii ni haramu. Ndio maana mtu fulani akivuta watu wanastuka. Kwa hiyo acha ubishi, kubali ni haramu na muombe Mungu akusaidie. Usia wa tisa kwa wanaume, i'lam huquqa zawjatika. Kaa kitako na usome na ujue kwamba mke wako ana haki nyingi juu yako. Mmoja katika haki za wake zetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waashiruhunna bilma'ruf, ishini na wake zenu kwa wema. Na Mtume anasema la yafruk mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radhiya minha akhar. Muumini wa kiume asimchukie muumini wa kike, mwanaume asimchukie mke wake kwa sababu ana tabia fulani mbaya. Kama tabia hiyo inamchukiza, angalie tabia ngapi ambazo anazomfurahisha. Hapa ndipo mmoja katika wanawazuoni wa Kiislamu katika kitabu chake akasema, kama anakukena labda kwa maneno maneno au umbea umbea, kumbuka kwamba ukija nyumbani, mashaallah, anakupikia mahanjubati na mahalati na mapocho. Mashaallah bwana ananipikia vizuri. Kumbuka kwamba yeye ndiyo usafi wako. Akaendelea akasema kwamba licha yote anayekufanyia, lakini kumbuka anavyokustarehesha starehe zilizokuwa mbalimbali. Naam, mwanamke hajakamilika. Naam, hakuna kiumbe aliyekamilika, alkamalu lillah. Lakini ukimwona kwamba kitu fulani hupendi, basi ndio hivyo ndugu yangu, fanya subira, pengine anakufurahisha katika tabia zingine. Mfano, mwanaume hapendi mtu mwenye kukoroma, kapata mke ndo anakoroma, ndio utamwacha shekhe wangu?
Fanya subira, kwa sababu Mtume anasema aangalie tabia zingine nzuri ambazo anamfurahisha mume wake. Mmoja katika haki za mke, usimkhini mke wako. Naam, khiana ziko aina nyingi. Ukamnyima yeye riziki, pato ya halali uliochuma ambayo yeye ndiye ana haki nayo, ukampelekea mwingine ambaye hastahiki. Usimkhini manake usije ukatoka nje ya ndoa. Ingekukuta hayo wewe ingekuuma sana. Mmoja katika haki za mke, uwe mkweli katika mapenzi ya mke wako. Mtume ameharamisha uongo, lakini kasema isipokuwa uongo kwa mke na mume. Unaweza kumwambia baba yangu na mama yangu siwapendi kama ninavyokupenda. Wallahi, baada ya Mtume Muhammad wewe namba 2 unashika. Wewe ndo baba yangu na mama yangu. Si kweli hajakuzaa yeye, lakini katika kukuza ile mahaba baina mke na mume. Haki ya mke wako athiqatu biha, umwamini mke wako. Baadhi ya wanaume hawaamini wake zao, wanawanyima mpaka kutumia simu, jambo ambalo siku inaweza kutokea dharura, anataka apeleke taarifa nyumbani, mke wake hana simu. Pengine yeye ni mtu wa kusafiri, tatizo limetokea, nyumba imeungua, mtoto amefariki, anaumwa, vipi atakufahamisha? Basi ana dhana mbaya kwa mke wake. Mtume anasema dhannu bilmu'minina khaira, wadhanieni waislamu wenzenu kheri. Haki ya mke wako umfundishe dini yake, kwa sababu mwanamke ambaye hana dini na hajasoma dini ni vigumu mno kujua haki yako na wewe kama mume wake. Haki ya mke wako umlazimishe kufuata baadhi ya mambo ambayo ni lazima katika dini. Kuswali kwa mfano, ukirudi kazini umeswali mke wangu fulani, njoo umeswali. Baadhi ya wanaume hawana habari, akishaingia ndani moja kwa moja haulizi mtoto kaswali, mke kaswali, haulizi chochote, hana habari. Kuna mwanamke mmoja ametuuliza swali, anasema Mtume amekataza kuchonga nyusi na kunyoa nyusi, lakini mume wangu ananiambia mke wangu, napenda uchonge nyusi zako, naona unapendeza sana. Sasa sisi tumeambiwa tuwapendezeshe wanaume kwa namna nyingi, inafaa kidini hiyo? Jawabu likaja, Mtume anasema laana Allahu an-namisat wal mutanammisat. Hakuleta istithna katika hilo. Na huyu mwanaume ambaye anaona uzuri wa mke wake haukamiliki mpaka amchongee nyusi, huyu mwanaume ana matatizo. Naam, mwanamke anaambiwa amridhishe mume wake kwa namna zote, lakini katika zile njia zilizohalalishwa na Uislamu. La ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq, hapana ruhusa kumtii kiumbe katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haki ya mke nyingine, pokea vizuri kama akiba uiweke, an yumazihaha wa yulaibaha wa yudhaibaha. Wanasema ulama wa Kiislam, awe anafanya naye mzaha, anataniana naye. Lakini baadhi ya wanaume hilo hawalijui. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamchukua Aisha usiku, anatoka naye, wanakwenda kiwanjani kufanya mazoezi ya mbio, wanakimbia yeye na Aisha, alafu anajifanya yeye kama amezidiwa kukimbia. Aisha anapata kushinda, anashangilia, anasema nimekushinda. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa. Zikaja zama Aisha akapata mwili, wakafanya tena mazoezi na Mtume kukimbia, akampita, akamwambia unakumbuka mwaka fulani ulinishinda, sasa ndo nimelipiza leo. Hebu niambie hii manake nini jamani? Si ndio mahaba yenyewe haya? Katika siku ya Eid Mtume ameonekana amekaa, Aisha kaja nyuma yake, nyuma mgongo wake, kachukua kidevu chake kakiweka kwenye bega lake, huko Aisha anaangalia Wasudani, watu wa Ethiopia wanafanya mchezo wa kiidi, furaha ya Eid. Kwa kuwa Aisha alikuwa anapenda, Mtume amemruhusu mke wake na yeye yumo ili mke wake afurahi. Anamwambia umetosheka? Bimaana akikwambia leo nipeleke Bagamoyo, mpeleke kafurahi, nipeleke baharini, mpeleke kafurahi. Mtume Aisha alipogundua anapenda kuwaona wanawake wa Kiethiopia wanapofanya mchezo wao wa kimila katika siku ya Eid, aliwaita rasmi katika nyumba yake. Mpaka Abubakar anakuja, sheitani kaingia katika nyumba ya Mtume leo, zinapigwa madufu madufu leo katika nyumba ya Mtume. Mtume anasema acha, mpaka Aisha karidhika mwenyewe. Ndugu Waislamu, moja katika haki za mke wako, fungua macho bwana mkubwa na masikio, an yakuna mu'tadilan fil ghirati ma'aha, uwe mwenye wivu kati kwa kati bwana mkubwa, kwa sababu kathratul ghira yusabbibu talaq, Kukithiri kwa wivu huleta talaka. Baadhi ya wanaume wana wivu kiasi ambacho anamwambia mke wake hakuna kutoka. Sasa hebu kwa nini unaniambia hakuna kutoka? Hata kwa wazazi wake si ruhusa kwenda. Kwa nini? Anakwambia na wivu. Wivu uliokusudiwa sio huo, ndugu yangu. Uislamu naam, unasema la yadkhulu aljannata duyuth, hataingia peponi mtu ambaye hana wivu, lakini wivu hautakiwi kuzidi kupita kiasi. Mtu anampigia simu mke wake anamwambia uko wapi? Niko nyumbani. Kweli uko nyumbani? Mbona nasikia kama sauti sauti nje, uko wapi wewe? Sasa huo sio wivu, huo ni dhanna. Dhanna na hisia mbaya iliyokatazwa na Uislamu. Wanaume wenzangu, tuangalie vizuri alghira iliyokusudiwa na Uislamu ni ghira ya aina gani? Lazima muaminiane. Mmoja katika haki za mke kwa mume, asipotee muda mrefu nyumbani akamwacha. Baadhi ya wanaume wako bize mno na mambo yao ya kidunia, akitoka saa 12 asubuhi au saa 1 kurudi saa 5 saa 6 usiku. Muda wote akiulizwa anasema gereji bwana, gari ilikwama kidogo. E bwana, vipi ofisini bwana, unajua kazi zilikuwa. Mke hapati muda wa kupumzika na mke wake, watoto hawapati fursa ya kukaa na baba yao. Pengine wiki nzima ya abi kasema mara moja, kwa sababu kamuona mara moja. Sasa kuhangaika kote ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya maisha mazuri ya mke wako na watoto wako. Lazima upate muda wa kuishi nao. Sayyidina Umar ibn Khattabi ametoa amri katika ukhalifa wake, si ruhusa mwanaume kusafiri zaidi ya miezi 6 bila ya kukaa na mke wake. Na kama mtu ana safari ndefu zaidi ya miezi 6, asema amchukue mke wake. Usimwache nyumbani kama sanamu peke yake. Mmoja katika haki ya mke kwa mume, an yukrima ahlaha wa aqaribaha, awakirimu ndugu zake na wakwe zake na mashemeji zake. Mwingine akishamchukua yule binti hana habari tena na hao ndugu. Nadhani kuna msemo wa Kiswahili unasema ukipenda boga penda na ua lake. Haya ni maneno katika maneno yaliyokuwa ya hikma, wala si maneno mabaya kuyatumia katika khutba ya mimbar. Maana yake ukimpenda mke wapenda na ndugu zake, wakirimu ndugu zake. Sayyidina Muhammad ibn Abdullah akiona shemeji zake ndugu wa Khadija binti Imran, alikuwa akisimama anawakaribisha, anasema ha shemeji zangu, pamoja na mke ameshafariki muda mrefu. Haki ya mke kwa mume, amtake ushauri katika mambo yake. Baadhi ya wanaume anasema ah, mwanamke wala usimwambie kila jambo bwana, lakini rafiki yake wa nje habari zake zote anampa. Sasa huyu ina maana ana haki zaidi kuliko mke wako. Labda wanasema ulama wa Kiislamu, ukigundua mke wako hana siri, unajenga nyumba usimwambie mpaka umalize na umpeleke. Ukimwambia mapema akaenda kutangaza kwa watu, husda na vijicho vya watu, inaweza ikakwama ile. Sasa angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika vita aliwalazimisha maswahaba kunyoa kipara, waingie vitani, maswahaba wote wana vipara. Hikma yake wanasema baadhi yao walikuwa na mvi, wasije wale maadui akapata nguvu, kumbe tunapigana wazee leo tunawashinda. Mtume akamwambia jamani, nyoeni vipara. Maswahaba wagumu wamekaa kimya. Akasema mali usa, kwa nini naasiwa jamani? Mimi leo naongea watu hawanisikilizi. Karudi ndani kwake. Kati ya Ummu Salama au mke mwingine katika wake zake aliwaambia, akasema njoo nikwambie, mimi nitakushauri vizuri. Unataka hawa wanyoe vipara eh? Kaa kitako. Kamtia maji, kamnyoa kipara Mtume mwenyewe. Asema toka nje. Mtume katoka nje, kipara kinameremeta. Maswahaba wakaona aibu, wakanyoa vipara wote. Nani katoa taktiki hiyo? Ni mke wake. Baadhi ya mambo unayohisi lazima umtake ushauri kuliko kumtaka ushauri rafiki wa nje, kwani mke wako ni aula, ndio ana haki zaidi. Ulama wa Kiislamu wanasema mke akifa mume anaweza kumkosha peke yake. Mume akifa mke anaweza kumkosha peke yake. Wakati mama yako mzazi hauwezi kumkosha kwa sababu ni mwanamke. Kwa hiyo kuna siri kubwa baina mke na mume. Ndugu Waislamu, mmoja katika haki za mke, usimwonyeshe mambo ambayo yeye hayapendi. Wewe unamwambia sitaki hivi na hivi na hivi, ukigundua naye hapendi hivi na hivi, na wewe jaribu usifanye hivyo. Ibn Abbas anasema nawashangaa wanaume wa zama hizi, wanapenda wake zao wajipambe mara kwa mara kwao, ili amuone mara kwa mara ni kama bibi harusi.
Lakini sisi tunawaingia, mtu kavaa overall katoka kigereji na nguo zake chafu, kaingia kaka na mke wake amkombatia, harufu mbaya zote hizo. Uislamu unasema hapana. Ibn Abbas anasema atazayanu laha kama tatazayanu li, nami najipamba vizuri kwake kama yeye anavyojipamba kwangu. Akikwambia mme wangu shati fulani ukivaa mashaallah napenda sana, basi vaa mara kwa mara, afurahi na yeye. Lakini wanamwingia kwambia, ah bwana usimwendekeze mwendekeze bwana. Soma historia ya Mtume Muhammad utakuja kugundua mengi. Ndugu Waislamu, namaliza khutba yangu nakwambia vile vile umfanyie subra mke wako, na mwisho kabisa usimseme mbele ya watu. Namaliza kwa kukupeni kadhia ya Aisha na Mtume Muhammad katika siku ya Eid. Aliletewa na harisa. Mtume aliletewa harisa na jirani yake wa kike. Taban yeye ni Mtume, habagui watu, na kila mmoja anataka apate kheri kwa Mtume Muhammad. Akapelekewa chakula cha wanachokula Waarabu katika siku za Eid. Aisha alikuwepo, binti wa yule mama akaja kusema, Mtume, mama kanipa harisa kwa sababu anapenda harisa. Aisha akaingiwa na wivu, kakasirika. Unajua nini alichofanya Aisha, mke wa Mtume Muhammad, mwanamke mbora duniani? Kachukua bakuli ya harisa kaimwaga yote chini, mbele ya Mtume, mbele ya yule mtoto, mbele ya watu wengine. Tungekuwa mimi na wewe ingekuwaje? Ungetaka kuonyesha ushujaa, katafunua mitama. Lakini Mtume akatabasamu, akacheka, akasema, ewe mtoto wangu, yule mtoto wa kike ana kama 8 au 10, kamwambie mama yako na baba yako, usiwaambie vibaya. Kamwambie hivi, Mtume anakwambieni mama yenu Aisha ana wivu sana, muombeeni dua. Angalia mwanaume mbora duniani huyo. Kisha baada ya kuondoka akamwambia ulichofanya sio vizuri, kamkemea akiwa peke yake. Lakini wanaume sasa hivi anaweza kumshushua mbele ya watu mke wake. Ndugu Waislam, namaliza khutba yangu nakwambieni, jitahidi, jitahidi hasa kwa wanaume ambao wanawake, ishi na mke wako kama Uislamu unavyotaka. Jaribia kujitahidi kupitia vitabu vya dini, angalia ni vipi alivyoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wake zake. Kama ni mvutaji wa sigara imekuwa ni mtihani kwako kuacha, basi unapokuwa na mke wako jitahidi hata kupiga mswaki, harufu ya sigara iondoke, na mambo kadha na kadha. Na namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tawfiki ya hali ya juu kwetu sisi na atujalie kila la kheri. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma islih dhata bainina alif baina qulubina. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tawbatana wa da'awatina. Allahumma akrimna wa la tuhinna. Allahumma a'tina wa la tahrimna. Allahumma irfa'na wa la tadha'na. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma athirna wa la tu'thir alayna. Allahumma ihfazna min bayni aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shama'ilina wa na'udhu bi'azamatika an nughtala min tahtina. Allahumma kama ballaghtana Ramadan بلغنا رمضان القادم من الظالمين، وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.